Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Kuanzia miezi 4 watoto wanaanza kujifunza kudhibiti matendo yao, wanaanza kutambua wanachokifanya, wanachokiona, wanachokishika na wanachokisikia. Na usumbufu wao wa kucheza cheza unaanza kuongezeka. Mifupa ya mtoto inakuwa kwa haraka na kuongezeka urefu. Watoto wa miezi 4 wanaanza kujifunza mengi kuhusu mazingira yao yanayowazunguka. Kwa watoto wa miezi 4 pia wanaanza kuonesha kutamani vyakula vingine tofauti na kunyonya na wanaanza kujifunza kutafuna. Watoto wanakuwa na uwezo wa kushika vitu na kujaribu kuvipeleka mdomoni. Hii ni hatua ya kawaida kwa mtoto kwa sababu anaanza kujifunza na kuwa tayari kula vyakula vingine tofauti na kunyonya. Jitahidi kuwa makini na vitu vinavyokuwa karibu yake, visiwe vidogo sana vinavyoweza kuingia mdomoni na kumsababishia madhara. Uwezo wa mtoto kuona unakuwa umeongezeka na anakuwa na uwezo wa kuhusianisha kati ya vitu anavyoviona na vitu anavyovinusa, anavyovisikia na anavyovishika. Kwa miezi 4 mtoto anakuwa amechangamka na unaweza mkaangaliana, ukaongea naye, mkacheka na kutabasamu kwa pamoja. Pia watoto wanapenda kujiangalia kwenye kioo na anaweza kutabasamu na kuongea na taswira yake. Kwa umri huu mtoto anaweza kuonesha hisia zake kama akiwa na hasira na akiwa amechoka, au muda mwingine analalamika tu bila kulia. Unaweza kutambua ni muda gani mwanao analia akiwa na njaa au kama amechoka. Ili kumsaidia mwanao kukua na kuwa na maendeleo mazuri, jitahidi kufanya mambo haya yafuatayo. Endelea kuongea na mwanao au kumsomea vitabu, inamsaidia kujifunza lugha. Mtoto anapenda kukuona ukiimba, ukimsomea kitabu, ukichezea matoi na anapenda kukusikiliza ukitoa sauti mbalimbali zinazomfurahisha. Kwa kawaida watoto wana hatua zao za ukuaji tofauti. Kuna wengine wanachelewa na kuna wengine wanawahi kuonesha hatua hizi. Kwa watoto wa miezi 4 unapoona dalili hizi ni muhimu kuwahi hospitali kwa msaada zaidi. Kama mtoto haoneshi kuvutiwa na vitu vinavyomzunguka, kama mtoto anaonekana kama hakujui, kama mtoto hatoi sauti yoyote, kama mtoto hawezi kufungua vidole vyake vya mkononi kufungua ngumi, kama mtoto hawezi kurusha mateke na miguu yake muda wote ameikunja, kama mtoto hana uwezo wa kufuatisha vitu kwa macho au anashindwa kukuangalia usoni, kama mtoto anashindwa kugeuka akisikia sauti yako na wala haonekani kushtuka hata kama akisikia makelele ya ghafla. Na mwisho ni kama mtoto anaonekana kutokuwa na furaha au kutotulia mara kwa mara. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.